Mtu mmoja amefariki baada ya pikipiki aliyekuwa akitumia kuhusika kwenye ajali kwenye barabara ya Isiolo kuelekea Moyale karibu na kanisa Katoliki mjini Isiolo. Kwa mujibu wa ripoti kutoka kwa ofisi ya trafiki ni kuwa mwanamke huyo alifariki baada ya kugongwa na lori wakati ambapo dereva wa pikipiki aliyokuwa anaitumia ambaye ni mumewe alikuwa anapita lori hilo kupitia upande usiofaa. Wakazi walioshuhudia kisa hicho cha alfajiri wakielezea yaliyotukia.
Mi naitwa Kirimi, nilikuwa napeleka mtoto shule hapa kuvuka tu barabara hapa Catholic ya Isiolo, ndio nikaona accident ya pikipiki. Hiyo lori ilikuwa aina ya Mitsubishi miguu 10 zile za kubeba mizigo, na ilikuwa KCK. Hizo namba zingine zilikuwa zimefichwa kwa sababu number plate ilikuwa imekunjana. Sasa ndio niliona imemshika huyo mama kwa mguu ya mbele ya left, ndio nikamwambia ama nikamwashiria huyo dereva arudi nyuma amwachilie mama, na hiyo lori ikarudi nyuma, na baadaye baada ya kurudi ikakata ikaenda ikatoroka. Vile nimeona nimeshuhudia kwamba hiyo lori na pickup zilikuwa zinateremka, na hata huyo mtu wa pikipiki alikuwa ameteremka. Sasa huyo mtu wa pikipiki akajaribu kuondokea hiyo lori na pickup, lakini akawekwa katikati. Ni kama hiyo lori ilikuwa inataka ku overtake hiyo pickup, ikawaweka katikati, ndio akagongwa wakaangushwa chini. Hiyo lori imeua mtu mmoja, huyo mama tu na bwanake mwenye pikipiki ako hai, ako area tu. Tunaweza ongezewa mabumps hapa Catholic kwa sababu ni ishara tu zimeweka hapo za zebra crossing, na most of the motorists ama waendeshaji wa pikipiki ama wa madereva wote hawazingatii hizo zebra crossings ama hizo signs, labda tu wapunguziwe mwendo kwa kuwekewa mabumps. Hizo ndizo wanaweza siru, kwa sababu signs tu hawawezi kuzirecognize ama hawatambui hizo, wanapita tu.
Naitwa Miriti Moses, chairman wa Isiolo Bodaboda Association, na leo asubuhi kuwa Friday tumeraukia ajali mbaya ambayo imehusisha mtu wa bodaboda alikuwa amebeba abiria mmoja na lori aina ya Mitsubishi na pikipiki ikawa written off, lakini kwa sure hiyo lori imetoroka kwa sasa, ijulikani iliko after kufanya ajali, lakini hayo ni majukumu tunaachia askari wa traffic waweze kufuatilia. Actually ajali zinakuanga sana sana hapa kufuatia reckless driving, sababu madereva wa lori huwa wanapitisha hizo magari hapo mbio sana bila kuzingatia zile road signs, sababu ukiangalia kuna zebra crossing hapa, ni shule, watoto huwa wanavuka, na tena asubuhi asubuhi watoto walikuwa wanatumia hiyo barabara kuvuka, lakini hakujali, aliendelea kuovertake tu na kukimbiza gari despite ya kuwa kuna other road users. Kwa hivyo sasa ningependa madereva wote wao wanafuatia sheria za barabara, sheria za trafiki, mahali kuna speed limit wanafuatia bumps, zebra crossing na mambo yale mengine, ili kuzuia maajali kama haya tumeshuhudia siku ya leo.
Wakati polisi wamepigiwa simu, wametokea after 30 minutes hivi, sasa gari ilikuwa imeshaenda, lakini hao wamerespond wakakuja, ndio wanaendelea kupima kwa saa hii mahali ajali imetokea.
So pengine vile ajali zinakuwa kwa hii barabara ni aje, ziko ni nyingi ama ni chache?
Na hii barabara ya kutoka Meru to Isiolo imekuwa na accident mingi. Juzi hata tulikuwa na accident nyingine hapa maili 7 ambayo iliua watu, na hii naye asubuhi hii imekosa kuua mtu mmoja. Kwa hivyo hii barabara iko na accident mingi sana, na tunaomba vile inawezekana, kama ni lori zinatoka huko juu pande ya asubuhi zikiteremka Isiolo town, kama ni vidhibiti mwendo viwekwe kwa wingi ili magari yasiyo yanateremka spidi spidi, kwa sababu hii accident mingi zinaletwa na kukimbia sana kwa magari. Mimi miaka hii nimekaa Isiolo, tumekuwa tukilia tukiambia serikali wale ambao wanahusika na barabara wakapata kuleta diversion ili magari ile ambaye imekosa brakes siwe zinapita barabara hiyo kuliko kupitia town center mahali watu wengi wako. So ni serikali naomba tu watusikie, na tumelia sana kwa miaka mingi, watusikie tu, watuwekee diversion, gari ikiwa imeisha brakes mahali zitakuwa inaingia kuliko ingie town.
Dereva wa lori hili ameachiliwa na cash bail ya shilingi 50,000 huku faili ya kesi hiyo ikitarajiwa kuwasilishwa kwa ODPP.
Akijiri hayo, wito unatolewa kwa mamlaka ya KENHA kuweza kufanya ukarabati kwenye barabara hii baada ya kuwepo na ongezeko la ajali siku za hivi karibuni.
Leo hii tumepata gari imeua mtu hapa. Hakuna uchumi ambaye imetengwa ya kupanua barabara zetu katika Isiolo hii, na tunaomba magari inakosa breki inaangamisha watu wetu wa Isiolo County. Ninaomba tupanuliwe barabara na serikali iangalie mambo hayo. Kwa hivyo mwananchi ndiye anaumia. Sisi wananchi tuliwachagua nyinyi, lakini mmetusahau sisi. Ndio wale wale wangwana ambaye mtakuja kutuita wangwana, kuitwa wangwana tena tumekataa katika jina la Yesu.
Langu jina ni Wachumbi Kamachu.